Mwaka wa 2024, siku ambayo Rais William Ruto amekataa kuweka sahihi katika mswada wa bajeti wa mwaka wa 2024 2025 baada ya maandamano ya ghasia na vifo siku ya Jumanne, ambapo wengi tu wa vijana walifariki na baadhi ya duka za jumla zikiporwa mali. Na mtazamaji, mengi tu nimekuandalia hii leo, wacha tuone mengi tu zaidi kutokana na Rais William Ruto kutoweka sahihi mswada huo. Mie naitwa Nancy Chanji, mpenzi mtazamaji, kumbuka pia leo ni siku ya Jumatano, siku ya afya bora, ambapo hii leo daktari atakuwa anatuelezea tu ni kwa nini wewe kama mwanadamu wakati wote unasukutua meno yako, lakini hata baada ya kusukutua meno yako bado kuna harufu ambayo inatoka kinywani mwako. Hivyo basi usisonge mbali, mengi zaidi ni katika taarifa zetu. Naam, hujambo na karibu na moja kwa moja katika habari za magharibi jioni, ambapo Rais William Samoei Ruto ametupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025 akisema hataweka sahihi mswada huo. Akitoa hotuba yake kwenye ikulu ya Nairobi, rais ametoa risala za rambirambi kwa familia za Wakenya waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kwa mengi zaidi, wacha tupate hotuba ya rais mapema leo.
To the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. As I said on Sunday, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. Young people, six to be exact, six people yesterday lost their lives. Very unfortunately, they shouldn't have lost their lives. And I have said it is a very unfortunate situation. I wish that would not have happened. And there is a framework that will make sure that those six Kenyans who died yesterday will be accounted for. I promise the country that there will be no extrajudicial killings going forward. And ever since I came into office, there is not one incident of extrajudicial killing. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Because when I made the proposals to parliament with my cabinet, we had certain critical priorities for the nation.